Tumalizie na fununu ziko vipi hii leo? Ni kwamba kinda wa Manchester United Kobbie Mainoo amejumuishwa kwa mara ya kwanza katika kikosi cha timu ya taifa ya England. Aliitwa na mkufunzi Gareth Southgate. Kumbuka amekuwa moto wa kuotea mbali katika safu ya kati. Licha ya umri wake mdogo, mchezo wake umekomaa na ameonyesha katika mechi 20 ambazo amecheza, amecheka na wavu mara mbili. Alikuwa amejumuishwa kwenye kikosi cha chipukizi wachezaji wasiozidi umri wa miaka 21, lakini anasema akapokea ujumbe kutoka kwa Steve Holland ambaye ni naibu kocha wa timu ya taifa ya England kwamba anaitwa katika kambi ya St George's ambapo Uingereza wanafanya mazoezi kujiandaa kwa mechi mbili za kirafiki dhidi ya Ubelgiji na pia dhidi ya Brazil. Amechezea timu za taifa za chipukizi wachezaji wasiozidi umri wa miaka 17, umri wa miaka 19, lakini hakupata nafasi ya kuchezea umri wa miaka 21. Hivi sasa huenda akacheza kwa mara ya kwanza kwa timu ya wachezaji wazoefu, timu ya kwanza ya England. Duru hii leo zinaarifu kwamba mmiliki wa Manchester United Sir Jim Ratcliffe anaangalia kama kuna uwezekano kumshawishi kocha wa Three Lions Gareth Southgate achukue pahala patakapoachwa na Erik ten Hag. Kumbuka hatima yake haijulikani hivi sasa, lakini duru zinaarifu kwamba huenda akapigwa kalamu Erik ten Hag mwisho wa msimu huu. Hata iwe atashinda kombe la FA ataachishwa kazi na badala yake huenda akamteua Gareth Southgate ambaye mkataba wake na timu ya taifa ya Uingereza unakamilika mwisho wa mwaka huu baada ya michuano ya Euro. Atalazimika kumlipa Erik ten Hag kitita cha takriban pauni milioni 10 ili kumwachisha kazi kuondoka Old Trafford. Kiungo wa Denmark Christian Eriksen inaaminika kwamba amefanya mazungumzo na kocha Erik ten Hag akimweleza kwamba hajaridhishwa, yani ameghadhabishwa na hatua ya kumpatia nafasi kama anavyotarajia kwenye kikosi cha kwanza cha Manchester United. Tangu ajiunge na Manchester United amepata nafasi kuiwakilisha mara 42 msimu uliopita, mara 44 msimu uliopita akicheka na wavu mara mbili na kutoa assist 10, lakini msimu huu amechezeshwa kuanza mechi 11 pekee. Kwa hiyo Christian Eriksen anataka kujua kama ana umuhimu tena kwenye kikosi cha Manchester United ama atafute timu mbadala aondoke Old Trafford. Na klabu ya Arsenal muda mchache uliopita imetangaza kwamba imemwongezea mkataba mlinzi wa Japan Takehiro Tomiyasu, umri wa miaka 25, atasalia Emirates hadi mwaka 2026. Mkataba wake ulikuwa ukamilike mwaka 2025, kwa hiyo ameongeza mwaka mmoja na kuna uwezekano wa kuongeza mwaka mmoja zaidi. Na pia klabu ya Arsenal inamuwinda mshambuliaji wa Uswedi anayechezea Newcastle United Alexander Isak, umri wa miaka 24, tangu ajiunge na Magpies mwaka 2022 kutoka klabu ya Real Sociedad nchini Uhispania. Amekuwa moto wa kuotea mbali, amecheka na wavu mara 26 ndani ya mechi 57. Huenda wanabunduki wakalazimika kulipa kitita cha takriban pauni milioni 80 ili kumsajili Alexander Isak. Mshambuliaji mwingine ambaye alikuwa anawindwa na klabu ya Arsenal huenda wasimsajili ni Ivan Toney, mshambuliaji wa Uingereza, umri wa miaka 28. Duru hii leo zinaarifu kwamba anawindwa na timu kadhaa ikiwemo Chelsea ambao wako mstari wa mbele. Spurs pia ni miongoni mwa timu ambazo zinamezea mate pamoja na wananyundo West Ham United. Kwa hiyo tunasubiri kuona ataelekea timu ipi, manake Brentford huenda wakamwachilia mwisho wa msimu huu, anataka kuondoka. Timo Werner, mshambuliaji wa timu ya taifa ya Ujerumani, ana nia ya kuongeza ama kufanya rasmi mkataba wake kusalia katika klabu ya Spurs, ambapo Spurs watalazimika kulipa takriban euro milioni 17 ili kumsajili rasmi. Amejiunga na Tottenham msimu huu ulipoanza kwa mkopo kutoka RB Leipzig nchini Ujerumani. Mabingwa wa EPL Manchester City wanapanga kumwachilia kiungo wa Uingereza Jack Grealish, umri wa miaka 28, mwisho wa msimu huu, manake hajamridhisha kocha Pep Guardiola, ndiposa amekuwa akiwekwa nje kwa mechi kadhaa, hajaanza mechi yote mwaka 2024. Kumbuka alijiunga nao mwaka 2021 kwa takriban pauni milioni 100. Wakati huo ilikuwa ni rekodi kwa mchezaji wa Uingereza kutoka klabu ya Aston Villa. Kufikia sasa mechi 114 amecheka na wavu mara 14 pekee na kutoa assist 17. Endapo atamwachilia basi inaaminika kwamba Citizens wanapanga kumsajili winga matata wa timu ya taifa Georgia Khvicha Kvaratskhelia, umri wa miaka 23. Alikuwa moto wa kuotea mbali msimu uliopita kuisaidia Napoli kushinda ligi kuu ya soka nchini Italia kwa mara ya kwanza ndani ya kipindi cha miaka 30. Kwa hiyo City wanaangalia kama kuna uwezekano wa kumsajili. Vilevile viongozi wa timu ya taifa ya Norway wameondoa wasiwasi, maanake Erling Haaland hiyo jana, kuna picha zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha kwamba anaguchia kwamba alikuwa na jeraha akifanya mazoezi na timu ya taifa ya Norway, lakini wamethibitisha kwamba hakuna tishio lolote la jeraha na Erling Haaland yuko sawa, atacheza mechi za kujipima nguvu kisha baadaye ajiunge na City. Kumbuka siku 12 zijazo watakuwa na mechi kubwa dhidi ya viongozi wa ligi ya EPL Arsenal, mechi ambayo huenda ikabaini kombe la EPL litakwenda wapi. Na kuna timu kadhaa nchini Uingereza ikiwemo Chelsea, Manchester City, Liverpool na vigogo wa Ufaransa Paris Saint-Germain, timu ambazo zinamezea mate Johan Bakayoko. Ni winga matata wa Ubelgiji, umri wa miaka 20, anayechezea klabu ya PSV Eindhoven nchini Uholanzi. Huenda wakamwachilia PSV endapo watapata hela za takriban pauni milioni 80. Na tukimalizia ni kwamba klabu ya Nottingham Forest imesema kwamba itakata rufaa kutokana na hatua ya uongozi wa ligi kuu ya soka nchini England kuwapunguza alama 4 baada ya kupatikana hatia ya kukiuka sheria za kudhibiti matumizi ya hela katika soka nchini England. Mwisho wa fununu tupitie.